Plant, I believe. Uh-oh. Buddy about to get wet.
Jua, hey, hata mimi natamani Ndolo apate kazi, hata mimi natamani, lakini wewe unajua Ndolo ameua watu wangapi? Hata before afike hapo, let's not stop this. Tuache hii tunamuonea sympathy. Wacha tujiulize, unadhani Ndolo ameua watu wangapi? Hmm? Not even, wachana hata kuua, ameuza kidney ya watu wangapi? Unakumbuka wale wa mama wawili Dave ali rescues pale na yeye na Tom pale msituni? Unajua wale mama walitolewa kidney? Hmm? You know, sisi wa Kenya tuko na huruma zingine, hatukumbuki nyuma, we don't recall the past. Unaona yule mtoto wali rescues pale, ule mtoto walikuwa wamelala wakati walikuwa wameshika yule msichana pia pale. Unakumbuka hiyo? Hiyo ni hiyo tuliona tu hiyo siku, lakini ujui zile alifanya before anikwe kwa kamera, hujui, hatujui. Hmm? Hata kama alikuwa anafanya hizi vitu kwa hasira mwea. Mino tulimchukua Champe, tulimchukua Ndolo juu ya Champe. Alifanya vibaya kabisa. Sasa unajua huyo mambo ya Ndolo peke yake amecost Dave nini? Amecost Dave a lot. Only Ndolo causes a Dave a lot. And Dave used a lot of money because of Ndolo. That's why I'm saying sometimes you need to think deeply. How much did Dave use kufuatilia tu hii case, hizi vitu zote? Hmm? Tufikirieni, unajua we can force Dave to do something but yeye hako ready kuifanya juu Ndolo amemcost. Ndolo amemcost, ametumia mafuta, ameuza gari yake. You don't know that Dave amepeana logbook gari yake juu ya Ndolo, ama mujui hiyo? So let not force Dave to give Ndolo job. Hmm? Wacha tu Ndolo dunia mfundishe. Inasemekana, inasemwa dunia, the world know how to teach people. Hmm? Wacha fundisho na ulimwengu. Wacha atembee kidogo. Ndolo, ayayaya. Huyu jamaa did a lot. He did a lot behind the scenes. Kabla Dave amwanike, mimi najua alifanya mengi zaidi. It's good to be a bodyguard yet, but what will the hata Dave, mtu kama yule na Dave akichukua weke bodyguard, hata maisha ya Dave itakuwa hatarini. Yes, maisha ya Dave itakuwa hatarini. Manake the moment Dave atampeleka, so long as ako bodyguard wa Dave, Dave atampeleka kwake. Huwezi peleka gaidi kwako. Taking Ndolo to Dave's home ni kama unapeleka Tom. Hata letewe pastor aombe namna gani, aombewe namna gani, tu anaweza badilika, but ngapi amefanya? Kama nataka Dave amregeze kazi, aregeze ile pesa ya Dave. Dave alimpea 200K, 100K, aregeze hiyo pesa. Yes, simple like that. Simple. Simple. Lakini hapa hatuwezi force Dave ampe kazi juu huyu jamaa alifanya mambo mengi sana. Hmm? Mi namuona Roma amejua the thing is he knows how to express himself, anaongea vizuri, ana explain vitu vizuri, lakini yale maneno, yale dhambi amefanya, my friend, ni hey, hata kama atasamewa, hey, I'm very sure this is why Dave amekataa ku forgive huyu Ndolo. Champe pia amekataa the same same. Haya mambo yote imekuja juu ya Ndolo. Mambo yote unaona sasa hii imefika mahali sasa Tom the gaidi, the master of gaidi anakuwa arrested. Wacha yeye aende afungwe. Lakini let's not force Dave to give Champe to give Dave, to give Ndolo job. Manake Yale dhambi amefanya, yale maneno amefanya, my friend, tukiziongeza, hey, hata Mungu hatakubali. God will not allow that to happen. Otherwise, let's take time, let's give Dave time afikirie. Lakini mimi sioni kama Dave atampea kazi juu sijaona kama Dave ataridhika na Ndolo. Unaweza kuwa na mtu karibu unadhani amebadilika, kumbe ndiye unaongeza shida kwako. So let's give Senior Dave time. Let's give Senior Dave time afikirie hiyo maneno vizuri. Otherwise, subscribe at Bello Movies, subscribe at Simeon DCI, subscribe at Simeon FBI. Thank you.